Anaitwa Steve Barker, kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tangia amejiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba, ameiongoza kwenye mechi 27 za mashindano ya ndani, ikiwemo mechi 13 za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, lakini pia kwenye mashindano ya Kombe la Muungano, bila kusahau Kombe la Shirikisho la TFF. Tunakwenda kuangazia unbeaten ya mechi 27 kwa coach Steve Barker ina maana gani kwa kikosi hiko ambao wanaelekea katika kuwania ubingwa na Young Africans ambao bado wapo kileleni. Naitwa Leopold John, sauti ya mvua, niko hapa na mchambuzi kinara Shabel Daniel atakayeenda kukupitisha juu ya uchanganuzi wa Steve Barker na mechi ambazo amezicheza akiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba hadi hivi sasa. Shabel, ni ubora unadhihirika kwa mwalimu Steve Barker ama bado tuishi kwa maneno ya watu ambao wamekuwa wanasema kwamba ligi yetu ni nyepesi, ukifahamu tu mahala sahihi utakuwa umefanikiwa kote?
Ni vyote viwili, combination ya vyote viwili, ubora wa mwalimu, lakini pia ligi yetu pia sio tough kama ambavyo ina ushindani ila sio ngumu kwa hizi timu kubwa.
Shindani.
Ushindani unaupata hapa na pale, lakini sio kwa ugumu ambao anakutana nao.
Ni kama vile nazi na jiwe.
Kwa hiyo ni vyote, lakini kwa yeye unamsifu kwa sababu una struggle kukumbuka ni mechi ipi ya mwisho Simba kupoteza kwenye ligi ama kwenye mashindano tofauti tofauti, labda tangu Novemba kipindi kile wamefungwa na Azam, lakini mpaka sasa hivi hawajapoteza tena. Angalia mechi za kimataifa zile za shiriki za klabu bingwa hakupoteza hata mechi moja, lakini angalia mechi za vikombe hizi kashinda mechi zote.
Ndio.
Kwa hiyo hii yote ni pongezi kwake, lakini usifie kwamba mimi naamini makocha pia wanasaidiwa zaidi na ubora wa vikosi walivyo navyo. Kama naamini kama Barker angekuwa ameenda msimu huu ameenda raundi hii ya pili akiwa na kikosi kile kile cha Simba ambacho kilianza raundi ya kwanza, naamini kuna mechi tu nyingi ambazo angekuwa amezipoteza hapa katikati, lakini mabadiliko ambayo kwa kiasi kikubwa aliyafanya Simba kwenye kipindi cha dirisha dogo yameisaidia hii timu kuwa na momentum ya matokeo mazuri kwa kuwa na wachezaji wenye quality ambao wamekuja kuongeza ubora kwenye kikosi cha kwanza, na ni ubora ambao umefanya wakisaidi matokeo ambayo anapata uwanjani.
Sawa, nikitazama kwenye ligi ameiongoza Simba kwenye mechi 20 huku akiwa ameibuka na ushindi kwenye michezo 13, sare michezo 7. Hii inaashiria nini? Ni kocha ambaye ana rhythms ya kutoa ubingwa ama bado tunaendelea kuisifu Wekundu wa Msimbazi Simba kwa klabu bora ambayo ndio inamfanya kocha aweze kuwa na takwimu ambazo zinamfanya asifike kweli kweli?
Ndo turudi pale pale. Mechi 20 win mechi 13 sare 7 ni takwimu nzuri ukiangalia juu juu, lakini kwa timu ambayo ina challenge ubingwa sio takwimu nzuri, kwa sababu umetoka sare mechi nyingi sana. Mechi 7 ni almost karibu nusu ya ushindi na nusu ya mechi ambazo umepata sare. Kwa hiyo huwezi kuchukua ubingwa ukiwa unatoa sare nyingi kwa aina hiyo. Kwa hiyo ni eneo lingine la kuboresha kuelekea michezo mitano iliyosalia, au kama atapewa timu msimu ujao, timu haiwezi kuchukua ubingwa kwa kutoa sare nyingi, kwa kuangusha alama nyingi. Ni mara nyingi upoteze mechi moja moja hata angalau mbili. Yaani Simba bora angepoteza mechi mbili kati ya hizo sare 7, alafu nyingine zote wakashinda, ingekuwa ina maana, angekuwa na pointi nyingi kuliko kutoa sare. Kwa hiyo licha ya kufanya vizuri, lakini kuna eneo ambalo pia linaonyesha kwamba anatakiwa aboreshe kwenye mechi zilizosalia ama msimu ujao akibaki na timu.
Sawa, kwa takwimu hizi sasa inadhihirisha nini kwa mabosi wa Wekundu wa Msimbazi Simba? Wampe timu kuanzia mwanzoni mwa msimu, kwa maana tukumbuke kwamba amejiunga na Simba katikati ya msimu kukiwa kuna makocha zaidi ya wawili tayari wameshapita. Hapa namzungumzia Fadlu Davids pamoja na Dimitri Pantev.
Ya, mwalimu yoyote anapokabidhiwa timu ina maana yeye yupo responsible ama ana wajibu wa kuwajibika na matokeo ambayo atayapata, kwa sababu timu ameipokea na kukubali mazingira yaliyopo, aidha kwa wachezaji waliopo au culture, utamaduni wa timu uliopo. Yeye sasa ndio anawajibika kwa lolote ambalo litatokea baada ya yeye kukubali kuichukua timu. Kwa hiyo kwa Steven Barker, kitu cha kwanza kabla haujasema viongozi wa Simba wamwamini, kitu cha kwanza ni kuenda na Simba msimu ujao mpya akiwa na uhakika wa kukiboresha zaidi kikosi.
Kama ambavyo ameonyesha hiyo potential kwa namna ambavyo aliboresha timu kuanzia kwenye dirisha dogo, kwa sababu kwenye dirisha dogo lile wakati anafika Simba alifanya assessment kwenye mashindano ya Mapinduzi, wakakaa chini na uongozi, akafanya tathmini yake, akatoa mapendekezo yake, wachezaji gani ambao anawataka, wachezaji gani ambao hawataki, wakawa wameondoshwa kwenye timu. Kwa hiyo tunapo msimu utakapomalizika kuelekea msimu ujao, anapaswa akae tena chini na uongozi kuangalia ni wapi kuna upungufu wa timu, mapungufu ya timu yako wapi, waweze kurekebisha kwenye dirisha kubwa la usajili, ili tutakapoanza kumhukumu msimu ujao asikose sababu kama kocha aliyepita msimu uliopita Fadlu Davids ambaye dirisha la usajili limefungwa, yeye bado analalamika anataka X factor. Yaani hatuhitaji hayo malalamiko. Yaani hatutakiwi msimu ujao uanze tukiwa sisi wachambuzi, waandishi wa habari tuna chumba ambacho tunataka tukifungue cha kumtetea kocha kwamba kocha kusikilizwa, kocha kupewa X factor anayemtaka. Kocha aanze msimu akiwa na wachezaji wake, aulizwe umeridhika na kikosi, sio kama alivyokuwa anaulizwa Fadlu kipindi kile, na kocha unaridhika na kikosi chako? Anajing'ata. Hapana, ubora ujitoshelezi, nilikuwa namtaka fulani, namtaka fulani, ile imeshindikana. Hapana, inabidi kocha Steven Barker msimu ujao ahukumiwe kwa timu aliyoitengeneza yeye mwenyewe. Kama ni matokeo mazuri atapata, apongezwe kwa timu yake yeye mwenyewe. Kama ni matokeo mabovu atakayoyapata, apongeze alaumiwe kwa matokeo mabovu aliyopata, na sio kuanza kulaumu uongozi kama ilivyokuwa kwa Fadlu Davids.
Sawa, ubora wa kocha wa Simba Steve Barker upo katika maeneo gani hasa, eneo ambalo limeifanya Simba kuwa bora kulingana na falsafa yake kama kocha?
Management, yani player management ndio kitu kikubwa, kwa sababu ukiwa ukifika Simba pale majukumu yametofautiana. Kuna makocha, kuna kocha ni msaidizi kutoka Chris ambaye alitoka Mamelodi.
Na Chris.
Yule ndo ubongo, brain ya Steven Barker. Anaandaa tactical plans, anafanya analysis za wapinzani, ndo anashughulika na vitu vingi vya kiufundi vya Simba. Barker yeye ni kuunganisha, kazi yake ni kumanage sasa. Anachukua kwa makipa, anachukua watu wa ufundi, anachukua kutoka kwa matabibu, madaktari wa timu, anapitia ripoti tofauti tofauti za mchezaji mmoja mmoja, ana manage vitu vyote, then anatengeneza timu. Ndio maana nakwambia Barker ubora wake mkubwa ni player management, na manage kikosi cha wachezaji na watu ambao wanamzunguka, huo ndio ubora wake, kwa sababu kwenye timu kubwa ambazo zina quality ya wachezaji kuna muda hutaki mbinu sio nyingi sana, yani tukalishane, si upige pasi hivi ufanye, yeye tu nikupa maelekezo bana, mpinzani yuko hivi, si tutacheza hivi, huyu ataanza hivi, huyu ataingia hivi. Na unavyojua kwenye timu kubwa kikosi kingekuwa na kikubwa, wachezaji wazuri ni wengi. Kwa hiyo unawezaje kuwa manage wote katika mazingira ambayo hakutokuwepo na lawama kwa mchezaji mmoja mmoja? Hiyo ndio sifa ya Steven Barker. Tofauti na narudi tena kwa Fadlu ambaye au kinachoendelea kwa mfano kwa sasa hivi kwa kocha wa Yanga Abdi Hamid Mulin, kuna wachezaji ameshawafungia milango kwamba nyinyi hata mfanye vipi kwenye kikosi changu hamwezi mkaanza.
Hamwanzi ngo.
Lakini kwa hiyo ni bad management. Lakini kwa Steve ni tofauti, anaishi na wachezaji katika mazingira ambayo utakachokionyesha mazoezini ndicho kinachofanya kinachokupa nafasi ya wewe kuanza mchezo unaofuata.
Sawa, hayo ni kuhusiana na coach Steve Barker ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia kwenye mashindano yote ya hapa ndani nchini, kwa maana kote hajapoteza mchezo hata mmoja hadi hivi sasa. Hapa namaanisha kuanzia kwenye mashindano ya ligi kuu ya NBC Premier League ambako ameiongoza Simba kwenye michezo 20 huku akiwa amepata ushindi kwenye michezo 13 huku akienda sare michezo 7, lakini pia kwenye kombe la Muungano ambako huko ndio alisaidia Simba kuibuka mabingwa mara baada ya kumfunga mpinzani wake Young Africans na kuibuka na ushindi kwenye michezo yote mitatu. Lakini pia kunako mashindano ya kombe la TFF ama watu wengi wamekuwa wanafahamu kwamba kombe la shirikisho la CRDB ambako huko pia ameiongoza Simba kunako michezo minne na hadi hivi sasa hajafungwa mchezo wowote na amesaidia Simba Kutinga katika hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo. Naitwa Leopold John, sauti ya mvua. Nilikuwa hapa na mchambuzi kinara Shabel Daniel ambaye amekupa uchambuzi uliotukuka juu ya kile ambacho tumeenda kukiangazia kwa siku ya leo. Na hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi Anwaary TV.